Ally Kamwe alikuwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa ananikera akiwa kule Yanga. Of course bado yuko Yanga, lakini ile sababu ya kunikera maana yake ana uwezo wa kuongea vizuri. Sasa mimi mara nyingi nimekuwa nikipigwa mawe mtandaoni na sehemu mbalimbali, nikiambiwa kwamba mimi ni msema ovyo. Kwa hiyo nisema kwamba Ally Kamwe anaweza kanifaa sana ili mimi niache kuongea, niwe nimetulia tuli tulia tuli, alafu na maokoto yangu. Sasa mimi Mungu amejalia nina kauwezo ka kifedha ambayo imetokana na ufugaji wa nguruwe. Unajua nguruwe mmoja ukimfuga kama ana mimba, huyu nguruwe baada ya miezi 3 anazaa watoto 20. Sasa watoto 20, kila mtoto mmoja namuuza kwa shilingi milioni 1 akiwa na miezi 7. Kumbuka nguruwe akiwa na miezi 7 bado ni mtoto. Na mtoto anauzwa kwa shilingi milioni 1, sole, milioni 1. Nguruwe huyu mmoja, mtoto ambaye ana miezi 7.
Mmoja. Mtoto wa nguruwe mmoja.
Maana ni nini? Nguruwe 20 ambao wanazaliwa kutoka kwa mama mmoja ni sawa na milioni 20. Lakini mama anazaa kwa mwaka mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Sasa kama uzao mmoja unaweza kuleta milioni 20, alafu na nguruwe anazaa mara tatu, maana yake ni milioni 60. Kwa hiyo mimi
Huyo tunamzungumzia nguruwe mmoja sasa.
yes, kwa hiyo mimi sitakuwa maskini mpaka siku nafukiwa kaburini. Waje wachawi, waje manabii watakao niombea vibaya, waje majirani watakao niombea vibaya, mimi sifi maskini milele mpaka nafukiwa chini.
Sasa hivi una idadi ya nguruwe wangapi?
Sasa hivi niko na nguruwe 12,000 na au ni nguruwe kwa ujumla wote, lakini nguruwe ambao na mimba ni nguruwe 1200. Alafu nina madume ambayo kwa ajili ya kuzalishia tu yako 110. Lakini hayo madume yana uwezo kumudu mpaka majike 10,000, kwa sababu dume moja lina uwezo wa kushughulikia mpaka majike 100. Mimi ndio maana nasema kwamba ingetokea Dr. Samia Suluhu Hassan akaruhusu au akapeleka mswada bungeni na kuruhusu Watanzania waoe wake wengi, mimi nadhani dunia nzima ingemuunga mkono kwamba ila kina mama, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamama, ni mwanamama shupavu, na yeye tayari yuko kwa mume wenye wake wengi. Angejaribu jinsi gani ya kuwaokoa akina mama wengine ambao wanateseka mtaani hawajaolewa kwa sababu ya uhaba wa wanaume. Lakini pia angeweza kupitisha au kuliomba bunge liweze kupeleka mswada kule, alafu yeye aweze kusaini kwamba angalau kila mwanaume aoe wake 10, wake 10. Mimi nadhani ningefanya sherehe hata mwezi mzima.
Kwani wanawake wangapi, Mr. Manguruwe?
Mimi na wake wanne sasa hivi. Na wake wanne, na katika wake wanne wanene wako watatu, mwembamba ni huyu mmoja ambaye mara nyingi mwembamba huwa anamwacha nyumbani nikiwa natembea popote.
Mmoja.
Kwa nini mwanamke mwembamba anamwacha nyumbani?
Of course ni wakati namuoa kipindi hicho nilikuwa bado sijapata hela.
Hela. Kwa hiyo unashindwa kumwacha kwa sababu umetoka naye mbali.
Nimetoka naye mbali, lakini nimesema kwamba ikitokea mtu akaamua kumchukua, mimi nitampa shilingi milioni 50.
Ulibaki naye.
Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo hiyo fursa nikiitaka mimi hapa naipata. Na 50 naipata.
Mwanaume yoyote dunia nzima, dunia popote pale, mwanaume yoyote ambaye ataamua kumchukua mke wangu mwembamba, mke wangu ambaye hajakuwa kinyakyusa sana, naomba milioni 50.
Sasa umeshajaribu kutoa tangazo ile kwa anayemtaka labda?
Okay, natoa tangazo rasmi.
Ndio.
Jamani, kuanzia leo mwanaume yote duniani atakayeamua kumuoa mke wangu mwembamba, mke mwembamba, mtu yote ambaye anataka kumuoa mke wangu mwembamba katika wale wake wanne, nitampa milioni 50 Aende naye, akaishi naye, akaenjoy naye, na hiyo milioni 50 ni mtaji. Mimi ndo Mr. Manguruwe, mke mwembamba nilimuoa kipindi hicho nilikuwa sina hela. Kipindi hicho nilikuwa bado sijaanza kuwa na nguruwe wengi, sasa hivi na nguruwe wengi, nataka wake wanene watupu.
Yeye mwenyewe ameridhika ama ataridhika?
Of course maana ni kama tutatokea watapendana. Kama watapendana.
Huo mtego huo.
Na
Kwa hiyo
Ule mtego huo.
ukimkuta mwanaume yote amesimama nje ya nyumba yako ama kokote, hata pengine umfumanie nyumba ya kulala wageni na mkeo mwembamba, wewe ndo utafanya sherehe.
Kwa sababu kwanza bara kwamba nilipe ugoni, mimi ndo nitamlipia ugoni. Maana nitamlipa milioni 50 na anamuozesha ndoa ya mkeka.